Hii dunia inashangaza sana, yaani katika hali halisi ukisoma mfalme ambaye alikuwa ana wanawake wengi ni Mfalme Sulemani, mtumishi wa Bwana, mwenye maamuzi, mwenye hekima, mwenye busara, mwenye kila aina ya mbwembwe. Alikuwa ana wanawake 1,000, wanawake 700 na wasuria 300. Lakini huwezi kuona mchungaji hata moja anayezungumzia kwamba yule mtu alikuwa malaya au mzinzi. Lakini mwingine jirani yangu tu hapo anasali kwenye kanisa fulani hivi, kanisa la mitume na manabii, yeye hana wanawake wengi sana, anao watatu. Kashatengwa eti malaya, mzinzi, hana akili, mpumbavu, mjinga. Wale filosofia, mtuambie ni wapi Biblia inasema watu wawe na watu wengi? Na huyo Sulemani utashangaa mwisho wa siku anaenda mbinguni, ila wewe mwenye wanawake wawili huendi mbinguni, huendi wapi? Lazima tutafute haki, tufundishwe vizuri kwamba hata Sulemani na yeye alikosea kuwa na wake wengi, lakini usiwe na wanawake wengi, kuwa naye hata mmoja tu, huyo ndio mke wako wa ndoa. Hao wengine usijifanye Sulemani. Sulemani alikuwa ni mtu anayejielewa. Sio kusema oh, mimi ni Sulemani. Ukijifanya wewe Sulemani, nikuhakikishie unaenda motoni. Sija kuhukumu, maana unasema usihukumu, sije ukaenda kuhukumiwa. Umenielewa wewe? Bye.